Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV 2023, ni zamu yangu rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nafahamu labda huenda kwa mwaka jana kuna changamoto nyingi ambazo ulizipata ukuweza kufanikiwa kuweza kutimiza ndoto zako. Sasa jiamini kwamba na kujiambia kwamba 2023 ni zamu yako, kama ambavyo sisi J&R Mtita TV tunasema 2023 ni zamu yangu. Tunafahamu kwamba weekend iliyopita ilikuwa weekend ya moto kweli kweli, ilikuwa weekend ya kuweka historia kwenye soka letu la hapa Tanzania. Yaani ni dabi ya Kariakoo ambapo ilichezwa, na baada ya dabi kumalizika kuna mambo mengi ambayo yalikwenda kujitokeza. Mojawapo mimi naweza kukuletea hili hapa. Kwanza naitwa Clinton Epmark, ball dancer, ball machine, ball control, ball computer, nikiweza kukuletea stories za kimichezo kupitia kwenye microphone ya J&R Mtita TV. Chukua hii hapa hii. Yanga yaipa Simba shilingi milioni 188, mashabiki waguna. Mchezo wa ligi kuu bara kati ya watani wa jadi Simba na Yanga uliopigwa Aprili 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam umeingiza kiasi cha shilingi milioni 410 katika mchezo huo ambapo Simba Sports Club ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao hayo yaliwekwa wavuni na Henock Inonga Baka na Kibu Denis Lastaman. Jumla ya mashabiki 53,569 waliingia, ambapo VIPA iliingia watazamaji 340 kwa kiingilio cha shilingi 30,000. Watazamaji hao waliingia jumla ya shilingi milioni 10,200,000, huku VIPB ikiingiza watazamaji 4160 kwa kiingilio cha shilingi 20,000. Hivyo kupatikana kwa jumla ya kiasi cha fedha cha shilingi milioni 83. VIPC iliingiza watazamaji 2004 kwa kiingilio cha shilingi 15,000 na kupatikana kwa shilingi milioni 30,600,000. Wakati jukwaa la rangi ya machungwa liliingiza watazamaji 10,372 kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Watazamaji hao walichangia kupatikana kwa mapato jumla ya shilingi milioni 103,720,000, huku jukwaa la mzunguko likiingiza watazamaji 36,693 kwa kiingilio cha shilingi 5,000 na kupatikana kwa shilingi milioni 183. Mgawanyo wa fedha hizo ni kwamba wenyeji wa mchezo huo Simba Sports Club imechukua shilingi milioni 188, huku Baraza la Michezo Tanzania BMT likichukua kiasi cha shilingi milioni 10. Kodi ya serikalini ni shilingi milioni 62, gharama za tiketi ni shilingi milioni 22. Uwanja gharama zake ni shilingi milioni 47, huku gharama za mchezo zikiwa ni shilingi milioni 22. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limepata shilingi milioni 12, bodi ya ligi TPLB shilingi milioni 25, huku chama cha soka cha mkoa FA kikivuna shilingi milioni 18. Wadau na mashabiki wa soka katika maeneo tofauti tofauti wamesema kwamba kilichopatikana na kugawanywa kwa timu wenyeji haviendani, ikielezwa kuwa ni mgawanyo wa baadhi ya maeneo haikustahili. Kama BMT ambayo ni chombo cha serikali kusimamia michezo kina bajeti yake, huu mgao haukustahili, lakini hata FA kiwango hicho ni kikubwa sana. Hizi timu zinatumia gharama kubwa mnamo namna ya kuanzia usajili hadi maandalizi mechi, wamesema hivyo. Nadhani klabu zinapaswa kuweza kujitambua na kuangalia hasa maamuzi yanayofanywa kwenye kupitisha kanuni. Inatia shaka sana kama huwa wanasoma na kuelewa. Amesema hayo wadau wa soka wakiwa wakizungumza namna ambavyo wakitoa tathmini yao au taswira yao baada ya kuweza takwimu hiyo kuweza kutolewa na mgawanyo ambavyo kama ambavyo imeelezwa. Je, kwako wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV, ulipoona hii taarifa ya mgawanyo kwamba katika shilingi milioni 410 Simba Sports Club wamefanikiwa kuweza kupata milioni 188, ndio mgao ambao wamefanikiwa kuupata. Je, kwamba walistahili kwa kiwango hicho walichokipata au ni kidogo kulingana na kipato ambacho kimeingia? Toa maoni yako hapo ili tuweze kwenda sawa kwa kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Lazima uweke comment yako kwamba wewe unaonaje, unatoa maoni gani kuhusiana na hii issue ya Simba Sports Club kuweza kugawiwa milioni 188 wakati mapato ya mechi nzima ni shilingi milioni 410. Naitwa Clinton Epima Kibodensa nikiweza kukuletea stori mbalimbali za kimichezo. Mimi nakungamulia kule zilikojificha na kuweza kukuletea uweze kushiba kweli kweli kimichezo. Sasa nikupe habari njema kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost School. Hii ni shule ya wavulana ya sekondari ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Wanatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Shule ina mazingira mazuri ya kuweza kujisomea. Shule ya Sullivan Provost inatoa michepuo ya sayansi na michepuo ya biashara, lakini pia ina masomo ya ziada ya kuweza kumtengeneza kijana wako au kumtengeneza mwanafunzi kuweza kupata elimu nzuri kabisa ya kuweza kumpatia ujuzi wewe ya kuweza kwenda kujiajiri. Kwa taarifa zaidi tembelea katika ukurasa wao wa Instagram at Sullivan Provost Schools. Lakini pia nakupa habari njema kutoka KD Car Accessories. Hawa ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo, decoration za magari. Mjini Dar es Salaam wanapatikana. Hawa ndo mabingwa pekee ambao wanaweza kupimpu ndinga yako kuonekana ya kijanja zaidi, kuonekana kisport zaidi. Ni vyema sana ukaweza kuwapata hawa jamaa waweze kukuzia hizo bidhaa mbalimbali za kuweza kupambia magari. Wanaweza kushonea seat cover na kuuza, lakini pia wanafunga mziki ndani ya gari, lakini pia wanauza radio na kufunga radio za kisasa zaidi, yani Android radio kwa bei nafuu sana. Jamaa bwana wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Fika pale kuona namna gani ambavyo wanaweza kukuhudumia kwa bei nafuu sana, hususan kuelekea katika kipindi hiki cha sikukuu. Instagram wanapatikana kama k.d _k_accessories. Unaweza kuwapata hivyo kuona namna gani ambavyo wanaweza kupimpu ndinga yako kuonekana ya kijanja zaidi. Lakini nakupa habari njema kutoka kwa Clean Shave. Clean Shave ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum. Haya madini yanafanyisha uwembe kuwa na makali madhubuti. Ukienda dukani sema nipatie Clean Shave, sema nipatie wembe. Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Clean Shave inapatikana katika kifungashio cha 5+1, yani nyembe 5 na moja ya nyongeza. Lakini kuelekea katika kipindi hiki cha sikukuu ya Idi, nakupa habari njema kutoka Ton Touch mkata umeme. Hawa jamaa ni wauzaji wa nguo aina zote za kike ambazo wewe unazifahamu. Ton Touch wanapatikana Kariakoo, mtaa Kongo na Mchikichi. Wanatuma mikoani, lakini pia hata nchi za jirani. Kwa hata kama wewe uko Morogoro, uko Dodoma, uko mikoani huko, unaweza kupata huduma bora kabisa za nguo kali kabisa kutoka Ton Touch mkata umeme. Hawa jamaa Instagram wanapatikana kama @_ton_touch_mkata_umeme. Itakuwa ni vyema sana. Endelea kuwa nami, endelea kuwa nasi J&R Mtita TV kwa vipindi bora mbalimbali vya kimichezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 07156195 25. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?